Mali yanayorithiwa. Na hata katika bara Arabu kabla ya Uislamu kuja, ukiangalia kuna ahadithi ambazo zinatuonyesha waziwazi mwanamke mbali na ile kuwa ana haki ya kurithi, na yeye kwanza ni chombo cha kurithiwa. Kwa hivyo Uislamu ulikuja kuondoa dhulma kama hiyo. Sasa tukija katika hili swala la urithi, hapa ndio utaona kuna kizungumkuti kikubwa sana, na utakuta watu wengi anaona, hasa wanawake, anasema mimi siendi katika mahakama ya kadhi masala ya urithi, nitakwenda katika hizi mahakama zingine. Kwa nini sitopata haki yangu hapa? Au kwa nini nipewe haki nusu? Naona. Na tulipoanza msururu wa hivi vipindi, nakumbuka nilikwambia Abubakar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba sisi na anatujua sisi tabia zetu na maumbile yetu. Mwenyezi Mungu anajua kuwa tumeumbwa tukiwa na nafsi za kupenda mali, watuhibbuna almala hubban jamma, na mnapenda mali mapenzi makubwa sana. Utakuta mzazi anapigana na mtoto wake kwa sababu ya mali, ndoa inavurugika kwa sababu ya mali, ndugu na ndugu wanapigana kwa sababu ya mali, kwa sababu tumeumbwa hivyo, tunapenda mali. Watu wanaokwenda kufanya uhalifu wa hali ya juu ni nini? Mali. Ufisadi ambao hivi sasa tunalalamika kwa sababu ya ufisadi ni kwa sababu mtu anapewa cheo mahali fulani, anakitumia yeye kukusanya mali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia mwanadamu huyu asipokuwa na kanaa, kanaa ni kukinaika, basi hata akipewa mlima wa dhahabu atatamani wa pili, na akipewa watatu atataka wanne. Na akasema la yamlau jawfu ibn adam illa turab, kuwa tumbo la mwanadamu halijazwi isipokuwa ni mchanga. Na hapa alikusudia nini? Kaburi. Naona alhakum takathuru hatta zurtumul maqabir, mnakuwa mumehadaika na kukusanya haya mali, hata zurtumul maqabir, mpaka mzuru makaburi, yani kifo. Sasa hapa ni qanaa. Sasa turudi katika masala ya urithi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kutujua sisi na akajua hapa ndio fitna kubwa itatoka, masala ya urithi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata masala aliyomwachia Mtume sallallahu alaihi wasallam kufafanua ni machache sana, yote karibu yote yameelezwa ndani ya Qur'ani. Kwa sababu ya nini? Hebu fikiria, mtu uko hai na watu wanateta kuhusu mali, itakuwaje yule mwenye mali hayuko? Si ndio utesi utakuwa mkubwa zaidi? Kwa sababu sasa tumeachiwa free, mwenyewe hayuko. Ndio hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuteremshia sheria. Nimeangalia sheria za urithi za nidhamu mbalimbali, hakuna sheria iliyo wazi kabisa na kuingia katika ule undani kama sheria ya Kiislamu ya urithi. Lakini utasikia tu anasema, lakini tunaona wanawake wanadhulumiwa. Wallahi, kama mwanamke anadhulumiwa, sio sheria inayomdhulumu, ni wanaoitekeleza hiyo sheria vibaya ndio wanaomdhulumu yule mwanamke. Tangu tulipoanza hivi vipindi nimepigiwa simu sana, wakasema tunataka kujua mwanamke yuko vipi katika haya masala ya urithi. Na ndio nikasema leo tutafafanua baadhi ya masala ya urithi katika sheria ya Kiislamu. Kwanza lazima tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habagui baina ya mwanamke na mwanaume katika haki. Na katika, tuchukulie kwa mfano kama ni ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajabagua baina ya mwanamke na mwanamume. Mwanamke akifanya ibada inakubaliwa kama vile mwanamume, na dalili iko ndani ya Qur'ani. Nataka kuchukua dalili moja tu hapa katika suratu Ali Imran aya ya 195. Hapa baada ya zile aya za kuomba watu tunaomba Mwenyezi Mungu dua, Mwenyezi Mungu anasema fastajaba lahum, Mwenyezi Mungu akawajibu. Fastajaba lahum rabbuhum, Mwenyezi Mungu akawajibu dua yao baada yao kumuona Mwenyezi Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu. Anasema nini Mwenyezi Mungu? Anni la udhi'u amala amili minkum min dhakarin au untha. Mwenyezi Mungu hapa anasema mimi sipotezi kazi ya mfanyakazi miongoni mwenu, akiwa ni mwanamume au akiwa ni mwanamke. Ba'dhukum min ba'd, kwani ni nyinyi kwa nyinyi. Kwa hivyo hapa masala ya kupoteza malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ni mwanamke au ni mwanaume hakuna.
Sote tumewekwa sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna aya nyingi tu ambazo zinazungumzia juu ya usawa, na inatosha tu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat ametuambia moja kwa moja kuwa ubora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kwa sababu ya kuwa wewe ni mwanamume au ni mwanamke, ni uchaji Mungu. Kipimo ni uchaji Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, nimewaumbeni nyinyi, ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuambia nimewaombeni kutokana na huyu mwanamume mmoja ambaye ni Adam alayhi salam na mwanamke mmoja Hawa alayhi salam, kisha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, haya makabila yote na mataifa yote haya yametokana na hawa watu wawili. Kisha akasema litaarafu, ili muweze kujuana, huyu ni Mchina, huyu ni Mkikuyu, ni Mjaluo, huyu ni Mzungu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, na yule ambaye ni mbora miongoni mwenu ni yule ambaye ni mchaji Mungu zaidi. Sasa sheria hii ya Mwenyezi, Suratun Nisa, aya zinazozungumzia juu ya urithi, ukiangalia zimeteremshwa kuja kurekebisha fahamu potovu waliokuwa nao Waarabu. Tunaambiwa hapa kuna kisa kilichotokea na kimethubutu kuwa kuna mwanamume hapa, ama imepokewa hapa kuwa kuna na kiko katika kitabu ya Tabari, kuwa kuna mwanamke ambaye ni mke wa mtu aliyekuwa akiitwa Saad ibn Rabia. Alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulalamika. Akasema yeye na binti yake, mume wake alikufa, yeye na binti yake, huyu mke wa huyu bwana aliyekuwa akiitwa Saad ibn Rabia radhiallahu anhu, ni sahaba huyu. Yeye ameachwa yeye na binti yake. Kisha anasema nini? Mimi na binti yangu tumekatazwa kurithi mali yaliyoachwa na mume wangu. Kwa nini? Na ni nani huyu? Akasema ni kaka yake, shemeji yake, kaka ya mume wake ndiye aliyezuia. Alipoulizwa ni kwa nini unawazuia hawa binti na mama yake kurithi baba huyu kumrithi mume wake na huyu binti kumrithi baba yake. Angalia sasa hapa mambo ya mila na tamaduni. Akasema mwanamke hawezi kupanda farasi, mwanamke pia hawezi kwenda kupigana vitani na hawezi kutoa ulinzi kwa jamii ikivamiwa. Kwa hivyo hatorithi huyu, hawezi kurithi, mwanamke hawezi kurithi. Na hiyo ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu. Angalia hapa ni watu washasilimu, Waislamu, masahaba wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini unaona mila za Kiarabu bado zilikuwako pale. Wanamzuia. Angalia sasa mizani yao ya kusema mwenye kurithi ni yule ambaye anaweza kupanda farasi. Kupanda farasi ina maana unaweza kupigana, unaweza kwenda kupigana ulete ngawira, unaweza kupigana kutetea nini kabila lako. Mwanamke hawezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya katika Suratun Nisa ambayo ni aya ya 7. Katika hiyo aya ya 7 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na mazungumzo yetu mengi yatatokana na hiyo aya. Si hapo amesema kipimo ni kuwa mwanamke hawezi kwenda kupigana na mwanamke hawezi kuleta ulinzi, kutoa ulinzi kukitokea uvamizi. Hiyo ndio mizani yao ya urithi. Na ukiangalia si tofauti sana na sisi mila zetu za Kiafrika. Wewe mimi najua ni Gen Z, lakini rudi nyuma ukazungumze na mababu zako wale wako wazee katika kabila lako, watakwambia urithi ulikuwa vipi. Mimi nitakwambia moja kwa moja, katika mila na tamaduni zetu wa Masai, mwanamke harithi. Wacha hata kurithi, kumiliki ng'ombe. Mwanamke hamiliki ng'ombe, huwa anapewa na mumewe ng'ombe kutumia, sio zake, ni za mumewe. Kwa mfano, mwanamume ana zaidi ya mke mmoja, kwa sababu Wamasai mambo ya kuoa mke mmoja hakuna, na ilikuwa hakuna limit ya wanne.
Hakuna. Zaidi.
Kuna kitambo kabla hujazaliwa kulikuwa na waziri mmoja Masai Alikuwa akija kufa alikuwa na wake 18 na watoto 190. Yes, ni wa huko huko Kajiado kwetu, alikuwa anaitwa Stanley Ole Tipitip.
Mm.
Alikuwa ni waziri wa serikali za mitaa, ilikuwa inaitwa local government. Naona ilikuwa hakuna limit.
Mm.
Sasa vile wanavyofanya ni kila mwanamke anagawiwa ng'ombe. Kwa mfano katika boma, wewe hawa ng'ombe wako kutumia,
Mm. Ndio. Sio kurithi.
si ati ni mali yako. Nasema mume akiwa hai, kwa mfano, nasema mke number 1 ng'ombe wako hawa, mke number 2 ng'ombe wako hawa. Ufaidike na wao vipi? Maziwa na kinyesi chake. Unajua kinyesi kinatumika kukandika nyumba, kutengeza nyumba.
Mm.
Unajua watu wanaweza kufikiria kinyesi kina faida gani? Kina kazi kubwa sana. Unaona?
Ehe.
Kinatumiwa kutengeza nyumba, na wanawake ndio hujenga nyumba. Masaini kimila, wanaume hawajengi nyumba, wanawake ndio wanaojenga.
Mm. Mhm.
Na pia hutumika kama kuni. Ikikaushwa huwa inakuwa kuni kama makaa, inawaka vizuri sana.
Mm. Ehe.
Na kuna watu hutumia pia kufukuza mbu. Ukichoma ule moshi unaotoka pale ni mosquito, inaitwa ni kama mosquito coil traditional.
Mwanamke.
Haya, sasa mzee yuko hai, akifa hakuna kusema sijui mimi na hawa ni ng'ombe wangu ama wanaorithi ni wanaume peke yao, mwanamke harithi. Na kumbe ndio ilikuwa mila pia.
Sasa mandugu ndo watarithi.
Na mwanamke pia anaweza hata kurithiwa na mmoja katika ndugu zake. Yes, anaweza kurithiwa. Utasema tu ameolewa na huyu ndugu yake, lakini ukiangalia ni kurithiwa, amerithiwa, amechukuliwa.
Mm.
Na nafikiri sio Wamasai peke yao, kuna makabila mengi ya Kiafrika, hiyo ndio ilikuwa mila. Sasa
Hapo ustadh, hapo hapo kwa sababu wengi husema mwanamke especially traditional wanasema mwanamke hafai kurithi kwa sababu anaenda kuolewa.
Kwa nini?
Sasa iwapo ataolewa, mali itaenda kwa
Kule alikwenda kuolewa.
kwa hivyo itapotea. Ushaelewa?
Kwa hivyo mtu akiolewa mali inapotea.
Mali itapotea. Pole sana.
Sasa hapa tukiangalia tutaona uzuri wa sheria ya Kiislamu.
Mhm. Mhm. Haya. Na msikilizaji, tunazidi kuendelea na kipindi chetu nikitaraji kwamba unatupata vizuri. Kumbuka kama unataka kusema nasi, nambari zetu za rafa ziko wazi 0783 4444, zidi kututumia rafa papa hapa. Tunaendelea na mada yetu msikilizaji, kuhusiana na urithi, hasa wanawake nafasi zao. Msikilizaji, tumpatie shekhe angalau dakika 2 hivi akunywe tama la maji, alafu tuendelee. Msikilizaji, endelea kuwa nasi, usiondoke.
Mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia. Mwanamke ni uti wa mgongo katika jamii. Huyu huyu.